Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mzuri sana huwa hapa tupo na Mbosso Khan ambaye mara ya mwisho kututembelea hapa ni miaka mingi sana
Miaka 3 kama sio 4.
kabla Ikram hajazaliwa.
Kabisa, kabisa, kweli. Kweli kabisa.
Kabisa. Ana miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi ana miaka 4.
Kabla. Wakati huo tunaongea alikuwa bado hizo stories za mtoto lazima tungezipiga kipindi hicho.
Kweli.
Bana, karibu sana mzee.
Kweli. Asante sana, asante.
Been a long time.
Kabisa, kabisa.
Au sio? Chris, umekutana na Mbosso lini mara mwisho? Afu sio mtokaji sana huyu.
Yeah, mwenyewe nakumbuka, nafikiri sijui ni event gani, sikumbuki vizuri, lakini ni moja ya event tushakutana kama sio Mlimani, muda sana.
Kweli.
Yeah.
Kweli, kweli.
Na unajua siku hizi tena mwenyewe stock sana, so yeah.
Ah.
Mimi bwana kwenye kutoka nimefeli.
Kwa nini? Kwa nini? Mimi, oh, actually Chris amesema yeye sio mtokaji, mimi pia sio mtokaji, wewe sio mtokaji. Sisi unakunywa pombe?
Basi ni.
Mimi sinywi. Chris hunywi.
No, no.
Bana, hawa watu watatu hapo ni watu wanaoboa sana yani.
Tunakutana Instagram. Tunakutana Instagram.
Tutakuuzi yani ukikana sisi tutakuuzi kusema ukweli.
Usikae na sisi bwana, tutakuboa sana yani, kwa sababu starehe yetu sijui ni nini, si kusikiliza mziki, movie unatazama na
Tutakuboa sana. Napenda sana movie lakini nikiangalia mwenyewe nalala. Nikiangalia mwenyewe lazima nilale.
Ah.
Au labda nikiwa nataka nilale naangalia movie.
Okay.
Ya kwa katikati ya movie na yani, nikiangalia katikati ya movie nakuwa nishalala.
Kwa hiyo movie kwake ni lullaby.
So manake lazima uwe na watu wakati tunatazama.
Lazima nakuwa na marafiki zangu pale kidogo ndo tunaweza tukaangalia movie.
Okay.
Nikiwa mwenyewe tu umenikosa.
Lazima ulale.
Naisha.
Ma game kama AFCON na nini unatazama pia?
Naangalia sana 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 ya.
Ah. Okay.
Tofauti mwaka huu sijafuatilia sana ila mechi za jana nimecheki. Kuna mechi kadhaa nyuma nimecheki. Mimi napenda football sana sana sana. Kwa hiyo mpira huwezi kunipita.
Unalipenda tu ama pia enzi zako umewahi kulicheza vizuri?
Mimi hadi leo nacheza mpira.
Ah, wachezea wapi?
Mimi hadi leo nacheza mpira.
Wapi wanaweza kukuta ukionyesha ufundi?
Maskani kule Mbweni tuna viwanja vyetu.
Okay.
Mimi kuna maeneo ambayo kwangu nipo comfortable. Ni maeneo yangu ya kujidai. Kwa hiyo naendaga na timu zangu ambazo na support kule mtaani.
Okay.
Kwa mara nyingi nakuwa nao tunafanya mazoezi pamoja.
Ah.
Pia mdogo wangu anayenifuatia, nikitoka mimi na sister yangu anaitwa Mwanaidi, afu na mdogo wangu anaitwa Saluma, anacheza sana boli.
Ah.
Yeye kuna kipindi aliitwa hadi timu ya taifa chini ya miaka 14.
Yuko vizuri yeye.
Sana sana.
Kwa hiyo tusishangae siku moja tukamuona kwenye Taifa Stars, sababu unajua mtu akishaanza kuitwa kwenye under something afu ya taifa anatengenezwa kuingia kwenye wakubwa.
Kabisa. Kabisa, kabisa mchezaji mzuri.
So anasoma bado.
Ameshamaliza form 4.
Ah, okay.
Sasa hivi yuko nyumbani, yuko academy hapo moja Mbezi hapa. Na juzi alikuwa Arusha amerejea. Mimi pia kuna muda nachezaga Mikocheni pale. Tunakuwa nakujaga tu pale kutoa jasho na vitu kuone siku moja.
Mbosso Khan, umetaja kuhusu familia.
Naam bro.
Ili ni swali najua haliulizagwi sana, lakini ni mkoa ngapi kwenu nini?
Sana kweli. Oh, kwa baba na mama na kwa baba yangu na kaka zangu wawili, mmoja anaitwa Omar, mwingine anaitwa Sultani. Au wana mama zao.
Okay.
Ila kwa mama yangu ambaye alhamdulillah alipata bahati akaolewa, mimi ndo wa kwanza. Kwa unaanza mimi, anakuja sister anaitwa Mwanaidi, anakuja Salum huyo footballer, anakuja Muhammad. Muhammad anapenda sana entertainment.
Okay.
Sana, yani ni anakujaga shule ikifungwa anakuja nyumbani, lakini vitu anavyofuatilia tofauti sana na mimi.
Yeah, anafuatilia nini?
Yani interviews, unaweza kumuona ngai interviews za kizungu.
I mean, Kinyamwezi nini anafuatilia?
Kinyamwezi kabisa. Ukimkuta na kuna nyimbo anaimba, anaweza kachana verse za Wanyamwezi, yani unaona ha udogo wa yani
Ah, piga matrap manini kama Chris hapa.
Nataka kuwa msanii wewe.
Msanii gani sasa hivi trap hivi karibuni?
unajua mimi
Ambaye
Anakikisha sasa hivi.
oh, anyway, kuna wengi sana sasa hivi.
Wapya wapya ambao si hatuwajui, si wazee.
tusha
Usituajie kina Lil Data, tunawajua tayari.
Anyway, kwa sasa hivi ni ngumu sana kumtaja wapi wapi, lakini yeah, unajua hakuna new cats tunasema ambao wamekuja maybe wakafanya vizuri at the moment.
Okay, hawajatokea wakubwa hivi karibuni. Yeah. So hao ndio ambao wanawasikiliza bwana mdogo.
Yeah.
sana sikiza. Mimi kuna watu vitu, kuna kipindi nakumbuka nilikuwa nimetoa wimbo gani? Nafikiri wimbo nilifanya na marehemu Costa, ulikuwa Moyo. Mi verse ya marehemu siwezi kuimba hadi leo.
Mpaka leo.
Mpaka leo sikudanganyi.
Kwa nini?
Siwezi, yani sijashika maneno, nateseka yani kwa sababu mimi sina elimu ya kizungu. Napapachia papachia tu.
Ah.
Unaelewa bwana? Yaani mimi naunga unga, lakini yeye anaichana yote unaona ha vitoto vya 2000, kwa unajua vitoto vya 2000 hivi. Lakini nafurahi anatufanya ananifanya nione Utofauti wa familia yetu, mimi nilikuwa nimeanza kutokana na elimu niliyopitia, anayenifuatia wao wadogo wadogo kidogo napata mtelezo kwa sababu kaka tayari kashakuwa mjanja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye upande wa elimu nakuwa nakazia sana, najua wapi wasome, wapi wapitie. Sababu mimi nishapitia, nimeona hasara zake na faida zake pia.
Na actually maana yake ni kwamba wanasoma kwenye shule za English Academy. English Medium School.
Yeye asomi English, asomi English.
Anasoma wapi?
Anasoma shule Mbagala. Yeye anaishi na wazazi wangu kabisa.
Ah, basi ana akili.
Lakini shule anazosoma na taaluma yake ndio inaonifanya ni mstaajabu.
Yeah. Yeah.
Unajua angekuwa anasoma hizi shule za kizungu.
Ingekuwa ni kawaida. Na mimi nikadhani hivyo.
Yaani passion sasa.
Yani mimi kama kuna namna watoto wetu, mimi watoto wangu nakaa nao wawili wa kiume.
Hiyo ni passion.
Kwa kuna namna shule wanaosoma, wanavyorudi, wanavyoongea kizungu. Naona wana deserve kuzungumza kizungu sababu mimi sijasoma shule hizo.
Yeah. Mm.
Unajua kuna nasari na chekechea, ni vitu viwili tofauti unajua.
Au mjomba na uncle.
Yani hivyo ni vitu viwili tofauti. Au shule ya vidudu.
Shangazi na auntie, au sio?
Ukiambiwa tu anasoma shule ya vidudu, ujue ni nasari ile sasa ya Kiswahili.
Aha.
Ushanielewa. Kwa hiyo wanasoma shule nzuri na mshukuru Mungu nimeweza kupambania hapo. Kwa hiyo kuna namna wanavyonisalimia, wanavyoongea, naona watoto sasa hivi maisha yamebadilika sana.
Yeah.
Yaani mtoto anaongea kizungu, mimi umri huu napapachia. Kweli kweli hatari.
Na wanakichapa kweli kweli.
Sana sana.
Kwa kujiamini.
Kabisa.
Kuna video moja ulishare, ulikuwa unampeleka Ikram shule.
Ndio.
Actually alikuwa ana dereva wake labda, si ndio?
Yeah.
Anapelekwa na nini? Ukawa unaongea kwamba soma bwana, mimi mwenzio nimesoma nikarogwa. Soma.
Mara nyingi wazazi wengi, wazazi wetu wengi, hakuna mzazi ambaye amewahi kusema ukweli labda mimi nilikuwa mbumbumbu shule.
Yeah.
Mimi hata baba yangu alikuwa ananiambia mimi nimesoma sana. Yaani lazima kwaona mimi namtengenezea mazingira mwanangu anaona mimi nina elimu sana ujue.
Yeah.
Lakini japokuwa nafahamu nilikuwa cheche kagile au sio? Lakini kwenye kumlea na kumkuza mtoto kwenye mazingira mazuri lazima umsisitize kwenye engo hiyo kwamba soma sana kwa sababu ndo utajiri pekee ambao naweza nikakuachia.
Yeah.
Lakini ukisema eti usisome baba ana hichi na hichi na hichi, anakuja kuwa mzembe mbeleni.
Mm. Wewe kwa upande wako tunaona Mnyamwezi Mondi sasa hivi akiongea ni Kiingereza kimenyoka, unaona kushiriki mpaka kwenye nini ile Young Famous and African, unaona ananyoka kabisa vizuri.
Sahihi. Kweli, kweli. Sio mchezo.
Na unajua wewe vipi kwa ukubwa ulionao, naamini kwamba unakutana na hizo situation, inabidi Kiingereza kiingerezike.
Ndio. Sana. Nakumbuka mara ya kwanza nilikuwa kwenye tour yangu ya Ujerumani mwaka 2019. Kipindi kile meneja yangu Sandra Brown.
Okay. Mnyamwezi yule.
Kwa hiyo tumeenda kule, ukikutana na Sandra nakusimulia alipitia changamoto kubwa sana. Maana nilikuwa naulizwa maswali afu nasikia ile neno la mwisho tu. Yaani mtu anaongea unasikia neno la mwisho. Unajua ile.
Yeah.
Leo najitahidi kama kipindi hichi, namshukuru Mungu na najitahidi sana kutenga muda najifunza, tofauti na mwanzo.
Yeah.
Ukinirudisha mwaka mmoja au miaka miwili nyuma, kweli tofauti. Sasa hivi najitahidi sana Brother Sky.
Au sio? Alafu unajua kinachosaidia Chris pia hawa
Sana niseme.
Yeah.
ni kuwa na msichana ambaye mzungu mzungu sana, ambao Mondi
Sema MBOSSO ni ngumu kujua kwake kwa sababu sio mtu ambaye
Kweli.
anaficha.
ana expose watu wake na nini.
Kwani Rukia sio wa design hizo?
Mimi wazazi wenzangu sidhani kama kuna mtu mwenye elimu.
So
Okay.
Na isipokuwa
kwa Rukia sidhani.
wenzangu na mimi sidhani.
Hiyo nakubali hata mimi.
Sijui labda wale wengine, yule mmoja Mkenya yeye kwa sababu ni asili yao kidogo,
Yeah.
Yeah.
inawezekana yeye akawa anafahamu. Sina uhakika maana sije nikamtoa mtu akili hapa kumbe maskini alisoma vizuri, ila mimi ndo ninaenda kumharibia maisha.
Mm.
Kwa hiyo siwezi jua.
Lakini kuna muda huwa unafikiri kwamba pengine kuto kujua lugha kumekukosesha fursa fulani.
Inachangia, ndio maana leo hii nasisitiza watoto wangu wasome.
Yeah.
Yeah.
Yaani elimu bwana sio shule tu, kwenye kila engo. Yaani mimi nikikaa sehemu yote nitasema watu wasome. Hata kama una talent kiasi gani, ila ukiwa na ufinyu wa lugha kuna baadhi ya sehemu unashindwa kuingia vizuri. Mwaka jana mimi nimeenda Marekani, nilikuwa na USA tour. At least niliona faida ya kujua maneno mawili matatu.
Yeah.
Pale nikasema sasa hapa najua maneno mawili matatu. Kwa maana yake ningejua kizungu kwa upana kingenirahisishia vitu vingi zaidi na zaidi.
Ni kweli. Ni kweli.
So
Sina kumbuka tuliongea na Dayo akasema kuna tuzo kibao ambazo itakuwa aende, anaacha kwa sababu hajiamini kwenye Kiingereza chake.
unaogopa na sije nikapiga kudenga hapa.
Yeah. Kwa kweli tusomeshe watoto wetu, hao ndio watakaotuokoa.
Hatari. Sana sana. Sana sana sana.
Safi sana. MBOSSO, mwaka jana March 2023, Costa Titch alifariki dunia na katika watu ambao wamefanya nao kazi nyingi ni mbili ambazo of course ni official zote, ilikuwa ni wewe na uliomboleza kwa ilikuuma sana.
Ndio. Ndio. Yeah, RIP. Yeah, mbili. Sahihi.
Yeah, jamaa alikuwa ni mtu aina gani? Naona hata Simba pia alikuwa ni mtu wake ambaye alimwenzi kwa muda mrefu sana.
Costa very smart. Yani Costa unamzungumzia mchizi mmoja very talented, smart. Ukikaa naye studio, energy yake mnavyokuwa mnashare wimbo. Yani unaona kabisa huyu jamaa anahitaji mpate kitu chenye faida kwenu wote. Hakuchukulii kama msanii mdogo, pia hakuchukulii kama msanii mkubwa. Anakuweka kwenye nafasi ambayo yeye anaona anapaswa kukuheshimu.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunaheshimiana, tulikuwa marafiki, japo tulikuwa tuna story nyingi, ila tulikuwa tunakutana kwenye kazi, ila utendaji wetu wa kazi ulikuwa una urafiki, una upendo, una bidii kubwa sana ndani yetu. Yaani tulikuwa tukifanya kazi tunafanya kwamba hii inaenda kutupa faida sisi wote wawili.
Yeah.
Kwa hiyo noma sana.
That guy bana, unakumbuka
Noma sana. Mungu amrehemu.
Yeah.
kifo chake mwezi mmoja nyuma tu, AKA alikuwa ameuawa.
Noma sana.
Bana, South Africa mwaka jana ni mwaka mbaya sana.
Noma sana. Nakumbuka kuna kipindi nafikiri tunashoot video ya Moyo. Kuna jamaa mmoja alifariki pia South Africa.
Okay.
Alikuwa mnyonge sana, ni tupo location.
Jamaa
Tulikuwa location.
Alifariki wakati mnashoot yani.
ambaye ni
Ah.
Ni mwanamuziki nafikiri.
mwanamuziki pia ama yule jamaa mnene bonge huyu alikuwa na sio?
Sidhani, nadhani yeye ni mwembamba hivi.
Okay. Hakuna DJ pia aliuawa kipindi hicho.
Ni mwembamba hivi mwana. Mimi changamoto siwajui wasanii wengi.
Yeah.
Ni mwembamba hivi, ana ndevu hivi nafikiri.
Ah.
Alifariki. Katika wasanii wakubwa watatu South Africa waliofariki kwa kufuatana, huyo ni mmoja wapo.
Yeah. Ah, alikuwa nani ambaye alikuwa na tamasha la Coast and Fest, alijiua yule jamaa, alikuwa na nani?
Ah, yule jamaa mweupe kidogo nafikiri.
No, black ana ndevu.
Black kabisa hivi, ana ndevu humu pembeni.
Yes, among the top 5 rappers wa Afrika Kusini kipindi hicho wa hip hop alikuwa ni yeye. Ah, si anaitwa nani huyo? Yes. Ilimuuma sana ile.
Noma, tulikuwa tumekaa hoteli ndo tunajiandaa kwenda kushoot nafikiri. Alikuwa anajisikia vibaya. Yaani anamsimulia the way alivyomsupport mpaka yeye kufikia pale.
Yeah.
Costa ananielezea mimi nilikuwa dancer nini. Jamaa alinishika mkono hivi. Kwa unaona ni kiasi gani mtu ambaye ndani yake ni msanii lakini ana ubinadamu, ana roho, yani anaelewa.
Na roho pia. Yeah.
So
Ilikuwaje na taarifa za msiba kwako ulizipokea ukiwa wapi?
mimi nafikiri
Ricky.
Ah, Ricky Ricky.
Ricky Ricky.
Ricky.
Yes, Ricky Ricky, yeah.
Yeah.
Taarifa ya msiba Costa mimi nafikiri alinipatia Rayvanny. Rayvanny nakumbuka tulikuwa sijui studio mimi na kina Stukiz. Afrey akanitumia kama sio video. Nafikiri video, akaniambia mwanao bwana amefariki bwana.
Ile ambayo anaanguka ile.
Anaanguka. Nafikiri alikuwa na Stukiz pia. Tuko studio.
Yeah.
Hey, kweli no man, tulikatika vibe kabisa man.
I see.
Tulikuwa tuko studio, yani hatukuweza, yani uwezi. Ogopa sana mchizi ambaye hujasikia anaumwa, hujamsikia akiugua, hujamsikia.
Yeah.
Si vijana wengi mtu akianza kuumwa tunapagawa sana, tunajua da bwana anaweza kafa. Lakini tayari unakuwa una utayari kwamba huyu anaumwa. Kuna mwingine unaona da huyu hawezi kutoboa, ila huyu atatoboa.
Yeah.
Lakini wewe hujui chochote, hujui, unasikia tu da mwana amefariki.
Yeah.
Hiyo ni noma, inakata big time.
Yeah.
Nakumbuka Sky kuna siku tulikuwa tunazungumza hapa kwamba mbali na Mbosso, Diamond pia namna ambavyo alimuomboleza jamaa, tukawa tunajiuliza amefanya kazi na wasanii wengi wa South Africa, lakini lilivyokuja swala la Costa ni kama kuna uzito fulani Mondi aliuonyesha
Yeah.
Noma.
tofauti ilivyokuwa kwa AKA ambaye amefanya naye kazi.
Yeah.
Smart.
Mbosso, kwa sababu umeshakuwa na wote wawili, unafikiri nini ambacho kilifanya Diamond akaumia sana kwa Costa tofauti na alivyoumia kwa AKA?
Okay, ya kuongea kitu.
Yeah.
Unajua kupitia wimbo wa Moyo ulimfanya Costa akutane na Diamond.
Oh, okay.
Ah.
Kwa hiyo siku tunarekodi wimbo wa Moyo, tulirekodi pale nyumbani kwa Diamond, studio yake, home studio yake. Kwa kipindi tunafanya, Diamond alikutana naye akasalimiana. Alimuona mimi nimepata nafasi ya kukaa muda mrefu, naweza sio mrefu sana, lakini muda nilokuwa nao karibu na Diamond umenitosha. Anapenda sana mtu ambaye yuko real.
Okay.
Yani mtu akishaanza kumuigizia mapema, anakwambia mimi mdogo wangu hivi nishavifanya. Yani mimi nishaigiza. Kwa mtu akiniigizia kwenye lengo la uduanzi simpendi yani. Ila mtu akiigiza kwenye kujibrand na heshimu, sababu si nishajibrand na mimi kwa watu.
Yeah.
Ila nikimwona mtu yuko real nampenda zaidi kwa sababu najua ndo yuko hivyo.
Yeah.
Kwa jamani, Noma sana. Hauboeki ukikaa naye, ni mwana ambaye mnapiga story, anajitoa kwenye kazi, humble, very humble, yani noma sana.
Mtu real sana.
Afu hata mnapofanya kazi akimaliza kurekodi zake, anachukua voko zake, anaziedit mwenyewe.
Ah, alikuwa anapiga sound mwenyewe.
Anacheza kabisa, anachezea voko zake afu anampasia producer anazipanga. Yani mpaka
Yeah.
Hakupi tabu.
anavyoondoka kashamaliza kumix na voko yake.
Ah.
Hapo hapo akitia voko anaitia kwenye PC yake, anaedit kidogo.
Talented kiasi.
Noma sana, noma sana. Noma sana.
Ah, basi Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amen.
Nani Mbosso, mwaka jana pia makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris alitembelea Tanzania ikiwa pamoja na Ghana na Zambia.
Naam.
Akatengeneza playlist yake inaitwa My Travels Ghana, Zambia and Tanzania. Alafu Shetani ilikuwemo miongoni kwenye orodha.
Ilikuwepo ndani.
Alafu kulikuwa kuna wasanii wengine kama wanne tu, wachache sana.
Kweli.
Ulijisikiaje kuwa kwenye playlist ya Vice President wa Marekani?
Ni kitu kikubwa kwa sababu kama ulivyosema mimi embe bungo sijaimba hata kizungu kwenye Shetani. Kwa pengine alipenda vibe, pengine alipenda mziki, kwa nilishukuru sana. Nilifurahi kusema ukweli sana. Mimi naheshimu hata nikiona mtu kaeka playlist zake, hata shabiki akiamua kunipanga pale, bwana namba 1 mtu fulani, namba 2, namba 5 Mbosso, namba 10 Mbosso, naheshimu, napenda kwa sababu unaona kumbe nipo kwenye mzunguko wa watu. Watu wanafuatilia muziki wangu, kwa na appreciate na nashukuru sana. Ni baraka tunaweza tukasema.
Yeah. Na actually hizo playlist waga ni muhimu sana kwa sababu ndio sehemu ambayo mtu ambaye labda alikuwa hakujui ama hakujui muziki wako
Kweli. Ndio anaweza kukujua kweli. Ni platform naweza nikasema ya, kwa sababu kupitia yeye pengine kuna watu walikuwa wamfahamu Mbosso, ndio wameanza kumjua, wamemfuata huyu Mbosso ni nani, wamemwangalia, wamestream, wamedownload nyimbo, wengine wameshare na marafiki zao. Kwa hiyo ndo tayari ndo tunaondoka hivyo. Muziki wanasema una lugha moja, yani lugha ya muziki sio lazima uimbe kwenye lugha ya nchi yoyote. Ndio maana kuna majimbo anaweza akaiti kwenu na pengine amuelewe kime tulikuwa tunampenda nani yule kwa anaitwa yule Paka Tumba. Tumba Na ujue ameimba kitu gani?
Na ujue ameimba nini? Yeah.
Hata nani jamaa?
Cabo Snoop.
Cabo Snoop.
Cabo Snoop, yeah.
Tunampenda sana. Yaani kila mtu
Ah, bana yule ndio anaitwa one hit wonder.
Yeah.
Kwa sababu hajawahi kuachia wimbo mwingine tena tunaujua.
Kapotea.
akamaliza hapo akaenda zake.
Ama yule jamaa ama Facebook, don't touch my unaitwaje ile Facebook yule?
Na ujua
Don't take my number.
Yule jamaa yani sijui siku hizi ameamua kulima au fanyaje, lakini unaona kwamba ukiona mtu kama Mbosso na wengine wana consistency kwamba ana nyimbo yani karibu 20 ambazo zimekuwa
Yeah.
Fanya vizuri kabisa bro, kabisa kabisa.
zikifanya vizuri, it's a blessing. Yeah, it's a blessing.
Lakini pia ni upendo ambao tunapata. Unajua kuna namna, kuna watu wanafanya muziki Brother Sky, wanaimba sana lakini wanakosa tu support.
Yeah.
Kwa hiyo sisi ambao tunapata support kwa wachache au kwa wengi wanaotusupport, tunatakiwa tuwashukuru sana, tu appreciate watu ambao wanatusupport kuanzia media, mashabiki mbalimbali, interviews kama hizi ni platform ambazo msanii unapita kutangaza muziki wako.
Yeah.
Unajua mwingine anaweza akaona interview ni sehemu ambayo kwenda, mtu anaweza akaona interview ni sehemu ambayo mimi nimehitajika. Yaani msanii amehitajika. Kumbe interview wewe msanii unahitaji.
Okay.
Unajua hivyo ni vitu viwili tofauti. Sisi wasanii tunahitaji interview.
Sure.
Yaani sisi tunahitaji interview kwa sababu kuna vitu vingi sana mashabiki wanatamani kusikia kutoka kwetu, watakajua ulifanyaje hapa, imekuwaje, familia kama hapo, watoto wake vipi?
Yeah.
Ndio vitu ambavyo watu wanatamani kusikia. Kwa hiyo naheshimu sana interview.
Na huwezi jifanyia interview mwenyewe.
Eti umekaa nyumbani sasa. Huwezi. Unaweza ukaingia Insta live ukapiga story, sio kufanya interview.
Yeah.
Yeah.
Ukasikiliza pale ukapiga story, lakini interview lazima uende kwa watu.
Alafu sometimes unajua uwezo ukaelewa, unajua sisi tulioko nje, watu wa media tunaelewa sometimes mashabiki wanazungumza nini kuhusu hawa.
Wanahitaji nini? Sahihi kabisa.
So sisi tunawawakilisha wao kuwaulizia vitu, unaelewa?
Sahihi. Kweli, kweli.
Kwa hiyo hawezi ukajua.
Na ni muhimu sana pia kuuliza maswali bila kubakisha.
Kabisa,
Yeah.
Yaani akitoka hapa kwamba swali lote, kwa sababu tuna represent wao, kuuliza maswali muhimu.
kabisa. Kweli.
So thank you so much mzee.
Yeah.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.